Halahala wadau, maGen Z, najua kesho mko na maandamano. Mimi ningetaka tu kuambia hivi, nyinyi ndio viongozi wa kesho. Kenya inawahitaji sana. Nyinyi ndio future ya Kenya. Nyinyi mumesoma, mko na maarifa, mko na teknolojia hali ya juu. So kesho ukiwa kwa maandamano, ukipewa maji na mtu hujui usichukue. Ukipewa kitambaa na mtu hujui usichukue. Ukipewa flag na mtu hujui usichukue. Usikubali hata kuhagiwa na mtu hujui. Utapewa maji imewekwa sumu, ukunywe kidogo kidogo umeanguka kwa Mwangangi Express. Utapewa kitambaa ujipanguze uso, atitia gas nini kidogo kidogo kwa Anne Mwangangi Express. Utapewa flag ushike uanze kujinice nao ati nini nini kidogo kidogo chini kwa Anne Mwangangi Express. Toka nyumbani na maji yako, toka nyumbani na flag yako, toka nyumbani na kitambaa yako. Hawa magoons wamejua wakikuja na miti ya jembe mtawajua. So wanataka kuwazima kimya kimya. So usipewe kitu na mtu hujui uchukue. Please ninawaomba, kwa sababu sisi tulishindwa kukomboa Kenya. Sisi tulifail kwa sababu tuliingizwa ukabila na wazazi wetu. Nyinyi mumekataa ukabila, mmekubali kuongea lugha moja. So msikubali hawa magoons na hawa wanasiasa kuwamaliza. Toka nyumbani na maji yako, toka nyumbani na kitambaa yako, toka nyumbani na bendera yako. Na kama utatoka nyumbani na bendera yako ama maji, nunua kwa duka. But usipewe kitu na mtu hujui ukule. Bure si hivyo kwa Anne Mwangangi Express. Mimi ninawaombea tu mema, ninaomba serikali ya Kenya msitupigie vijana wetu, msituuie vijana wetu, wacheni vijana waandamane kwa sababu katiba inawaruhusu. Serikali, polisi wapatieni tu ulinzi. Wacha vijana wakuje waelezee malilio yao kwa serikali, wakisema maliza maandamano warudi nyumbani. Msiwapige na msiwaue tafadhali.